Hello, mambo vipi mtazamaji wa Wabobezi TV, and my name is Genevieve Viva, na niko hapa kwa ajili ya kukupa yale ma infotainment yote yaliyo trend kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, kila sehemu, Twitter aka X, kule TikTok, Snapchat na kila sehemu ambapo unapajua wewe, basi tunakuletea hapa hapa ndani ya Wabobezi TV. And the story of the town kwa sasa hivi amekuwa ni Hamisa Mobetto ambaye tunafahamu kwamba wiki hii ni kweli anatupeleka kwa heka heka, ukiachana na Jux ambaye tayari ameshafunga ndoa na mpenzi wake Priscilla. Sasa hivi ni zamu ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto ambayo kwa sasa hivi ndo wana make headline, wanashikilia vichwa vya habari kweli kweli. Na kupitia ukurasa wa kijamii siku ya jana, Hamisa Mobetto ameweza kushare baadhi ya video clip zikimuonesha kwamba tayari yeye ameshavalishwa pete na she already said yes to Azizi Ki, amesema yes na amekubali kuolewa na Aziz Ki. Sasa kama nikukumbushe tu kwamba jana ilikuwa ni Valentine na tulikuwa tuna expect mengi kutoka kwa Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Kama tunavyofahamu kwamba kumekuwa kuna tetesi kwamba zikisema kwamba mwezi huu watafunga ndoa, watafunga harusi, na sasa hivi wameshaanza kutudhihirishia kadri siku ambavyo zimekuwa zikiendelea vitu vimekuwa vikipop up. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto ameandika kwamba a thousand yes to my love Aziz Ki, happy Valentine to you my love, God knew my heart needed you. Asante kwa kuwa mwanaume mwenye msimamo juu yangu. Hii ndiyo mara ya kwanza nina experience hii kwenye maisha yangu. Nikiongea sana naweza nisimalize leo, ila thank you for being the man of your words. God knew my heart needed you. Ninamshukuru Mungu kila leo kwa ajili yako. Hayo ni maneno ya kwake Hamisa Mobetto kwa Aziz Ki mara baada ya kuvishwa pete siku ya jana. Sasa haijulikani exactly kwamba ni jana ndo aliweza kuvishwa pete au ni siku nyuma tayari, kwa sababu jana tunafahamu kwamba Aziz Ki alikuwa ana mchezo siku ya jana, alifanikiwa kuibuka na magoli 3 kati ya 6 ambayo waliofunga jana KMC, kati ya Yanga dhidi ya KMC kama ambavyo nimekuambia. Sasa haijulikana exactly kwamba ni siku ya jana ndio aliweza kumvisha pete ama ni siku tofauti. Kwa tetesi zimekuwa zikisambaa kwamba Aziz Ki na Hamisa Mobetto tayari wameshafunga ndoa. Kwa hiyo hizi ambazo zimekuwa sasa hivi ni just kama vile tu watu wanatuletea recap za nyuma. Sasa Aziz Ki pia naye hakusita kupitia ukurasa wake wa kijamii, pia naye aliweza kushare hiyo video clip akiwa tayari ameenda kumfanyia surprise mpenzi wake Hamisa Mobetto, na akaweza kuandika kwamba kama mchezaji maisha yangu yamekuwa yakiwa shaped na maamuzi yangu, lakini pia moves, lakini pia shoot, lakini pia na machaguo, chaguo ambalo lina define moja kwa moja safari yangu, lakini decision ama maamuzi ambayo sitaweza kuweza kujiuliza. Tangu siku ya kwanza nilipokutana na wewe nilijua tu kwamba tayari wewe ndio chaguo langu sahihi na ndoto zangu zimekuwa, ikimaanisha kwamba my most beautiful dream comes true. Last year I took the most important shot, not on the pitch but one knee, and when you said yes, my world changed forever. Nakupenda sana Hamisa, thank you for choosing me, for loving me, for walking this journey with me. Happy Valentine's my love. Akawa ameandika hivyo Aziz Ki akiwa amemwandikia ujumbe mrefu Hamisa Mobetto. Sasa tuendelee kusubiria hili picha sababu tayari ratiba imeshalewa kuhusiana na ndoa ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto kuweza kufungwa. Tuendelee kusubiri kwa sababu mambo yote tutakuwekea hapa hapa ndani ya Wabobezi TV.